Umepeleka ofa na ofa ya sasa hivi imekuwa very serious. Wanamhitaji kweli Girimugisha ili aweze kuwasaidia, na wakimpata watakuwa wamepata kitu ambacho kitawasaidia, kwa sababu kumbuka Girimugisha anacheza nafasi ngapi? Anacheza nafasi kama mbili mpaka tatu uwanja zote, anacheza mbavu zote za pembeni, lakini pia anacheza kama namba 10. Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga inaendelea kusolve ama kutatua matatizo yake ambayo yamekuwa yakikabili mara kwa mara, na uwezo wa yeye kuingia moja kwa moja kwenye kosi upo, kwa sababu hakuna mtu ana doubt ya uwezo binafsi wa Girimugisha, kwa sababu ameprove kimataifa, ameprove kwenye ligi ya ndani ambazo amecheza katika mataifa, katika nchi tofauti tofauti, baada ya wao kule Sudani kupata changamoto, lakini pia amekuwa na uwezo huo hata katika national team. Sasa angalia vile ambavyo engineer anakwenda kufanya. Unajua hapa katikati zilizuka tafrani nyingi sana, huyu kamchukua huyu, mara huyu kampeleka huyu kule, huyu kamuongezea mkataba huyu, kwa stories zikawa nyingi. Nakumbuka niliwaambia engineer ni kiongozi mmoja ambaye ana roho ya kikatili sana, roho mbaya sana. Kwa maana hii ana uwezo wa kusafiri ukifata kitu na kikamlipa kweli kweli. Watu wanauliza mbona alimsafiria mtu kama Allan Okello alafu hakuna kilichotokea. Ni mtu mwenye tatizo la afya ya akili peke yake atakwambia Allan Okello sio mchezaji. Ni mtu ambaye ana matatizo ya kiuchumi peke yake anaweza kukwambia pia Okello sio mchezaji. Nimewambia mchezaji bora anapimwa ndani ya msimu mmoja mpaka miwili. Allan Okello hana hata nusu msimu toka ameingia Yanga. Lakini chukua haya maneno yangu ninayokuambia mimi, atakuja kuwa habari ya mjini na watamuimba sana. Lakini Girimugisha ambaye tayari engineer ameamua kufunga kazi kwa sababu naona ni kama amesikia wito wa baadhi ya mashabiki na baadhi ya viongozi wakimsihi sana. Dharau zimekuwa nyingi sana mjini. Nini kifanyike? Inabidi aanze kurudisha yale makali yake. Na kama tunafahamu, najua kipindi kilipita hapa kulikuwa na heka heka nyingi sana ambazo zilikuwa zinamkeep engineer busy. Japokuwa dakika za mwisho mwisho ndo alikuja akafanya baadhi ya maamuzi magumu, ndo akampata mtu kama Allan Okello na wengine. Hapa ninachokiamini mimi, engineer anakwenda kuchukua kile ambacho amekidhamiria kukichukua na hakuna ambaye anaweza kumzuia, kwa sababu katika masuala ya usajili na fitna za usajili wa mpira wa bara la Afrika, engineer ni unstoppable. Ameprove hivyo mara nyingi sana na ameweza kufanya hivyo, na tayari unaona kabisa namna gani ambavyo anakwenda kufanya ili aweze kuimarisha kikosi cha Yanga. Lakini pia unaweza kuona namna gani ambavyo amekiimarisha kikosi kwa kuita baadhi ya wasaidizi makocha. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji pia wameongezwa. Unajua Jonas Mkude alikuwa yuko nje kwa muda mrefu. Alikuwa na majeraha kwa muda mrefu, ni kama watu wamesahau kabisa kuhusu Mkude. Ila Mkude, nikupe taarifa tu ambazo najua wengi mlikuwa hamna, wote ni waandishi mlikuwa hamna. Mkude bado ni mchezaji wa Yanga na alikuwa hajawahi kuondoka katika mfumo wa Yanga na ni mchezaji halali wa Yanga. Nachukua maneno yangu nakwambia, utaanza kumuona Mkude akicheza, utaanza kumuona Sure Boy akicheza, utaanza kumuona Farid Mucha akicheza. Kwa hiyo katika haya yote hii ni Yanga kutaka kuonyesha ya kwamba wao ni bora zaidi. Kwa hiyo kumfuata Girimugisha ni kitu ambacho engineer amekidhamiria, na raundi hii haendi kinyonge kama alivyoenda mara ya kwanza, anakwenda kuweka statement kwamba nikimhitaji mtu ninakwenda kumchukua.
Unadhani itakuwa rahisi kwa Young Africans kumpata huyu mchezaji Jean Claude? Kwa sababu nakumbuka nadhani kama sio msimu uliopita, msimu wa juzi ameongeza kandarasi ya miaka 4 kuendelea kuhudumu. Ni rahisi kwamba kumpata mchezaji huyo kwa sababu Al Hilal pale Sudan ni miongoni mwa timu ambayo ina kipato kizuri cha fedha,
Hakuna mchezaji ambaye hauzwi, tutafaa tuelewe. Hata wakati anamfuata Allan Okello, Vipers walikuwa hawako tayari kumuuza.
lakini mkataba wake umekuwa ukielekea ukingoni, tofauti na huyu Jean Claude.
Hakuna mchezaji ambaye hawezi kuuzwa. Wapo wachezaji wengi ambao wamewachukua wakiwa ndani ya mikataba pia. Jean Claude, kwa nini kwake engineer itakuwa rahisi? Mahusiano mazuri ambayo anayo na baadhi ya viongozi wa hivi vilabu katika renki zile za juu. Hata kumpata Allan Okello ilikuwa ni kwa staili hiyo hiyo tu. Lakini pia kwa Girimugisha itakuwa ni rahisi sana kwa sababu mahusiano yake binafsi na viongozi wakubwa wa klabu ambayo Girimugisha anacheza ya Sudan itakuwa ni rahisi sana. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, uhusiano wao hata mechi ya kimataifa ulikuwa umeona kabisa kwamba hawa watu kipindi kile bado Ibenge alikuwepo, sio? Unaweza kuona kuna good relationship.
Na hicho ndicho ambacho kinamsaidia engineer. Lakini pia watu wanaamini kwamba this guy is a sport guy, ni mtu wa michezo. Kwa hiyo anafahamu nini maana ya michezo na anafahamu nini maana ya biashara na ana uwezo. Kumbuka ni mwaka jana engineer pamoja na makamu wa rais Arafat Haji walikuwa Uingereza wakisomea uchumi wa mpira, sio? Kwa unaweza kuona namna gani ambapo hawa watu wameji-equip kuona jinsi gani ambapo kwa itakuwa ni kazi rahisi sana. Hakuna mchezaji ambaye hauzwi na hakuna mchezaji ambaye atafia kwenye timu moja.
Kama walishinda wakati mkataba wake unaelekea ukingoni msimu uliopita ambao alikuwa huru, itakuwa rahisi kumpata kwa mchezaji ambaye tayari ana mkataba tena na klabu ambayo inajihimili kwenye uchumi.
Mtu bora ni yule ambaye anapofeli sehemu anarudi nyuma, anajifanyia assessment alafu anarudi akiwa bora zaidi. Mazungumzo ya kwanza yalimpa mwanga nini ambacho wanakitaka. Kwa kinachokwenda kufanyika sasa hivi, haendi kwenda kunegotiate kuanzia ground, anaanzia pale alipoishia na kumpa projection kama ambavyo alifanya kwa Allan Okello. Kwa kila kitu kinawezekana, na hasa kama akiwa anahitaji hicho kitu Engineer Hersi.
Tumeshuhudia kwamba hata klabu ya soka ya Simba nao pia wako kwenye rada, wanamhitaji kwa mchezaji. Hauoni kana kwamba wanaongeza thamani pia na kutana uwezekano mkubwa?
Ni ngumu Simba kumpata. Ni ngumu Simba kumpata kwa sababu kwanza wachezaji wa pale mbele wote wa kigeni wa Simba ni yupi utamtoa ili umuingize Kamugisha?
Kwani anacheza namba ngapi?
Anaweza kucheza kama namba 10, anaweza kucheza kama winga zote za pembeni.
Sasa kama anaweza kucheza kama namba 10, hauoni inaweza kawa, kwa sababu Simba inamtegemea zaidi Clatous Chota Chama na Chama anaita ukingoni, hauoni kana kwamba nafasi yake backup nzuri kwake?
Kama kweli Chama anaelekea ukingoni kama unavyosema, basi hakuna timu mbovu kama Simba katika ardhi ya Tanzania. Kama ulivyosema ndivyo ilivyo, kwa sababu bila Chama hakuna Simba. Ujue mchomoe yule Chama mweke pembeni, kama umechomoa plug kwenye gari itapata miss na hakuna safari tena.
Lakini kwa fomu ya Yanga unaiona nafasi ya mchezaji huyu kwa namna gani? Kuna yeyote ambayo unadhani kwamba anaweza kamweka benchi?
Sehemu pekee ambayo Jean Claude anaweza akacheza moja kwa moja akiwa yuko fit ni Yanga Africa, kwa sababu watu wanaoenda kucompete nao namba wengi wana fatigue, wengi katika grade ambazo wana fight ku maintain energy zao. Kwa hiyo kama wakimpata, kumbuka pia hawatampata dirisha hili dogo, ina maana hizi ni maandalizi ya dirisha kubwa. Ina maana akija dirisha kubwa anakutana na